Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu ni wapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya, swa siku hii ya leo ya tarehe 22 mwezi ni wa 12 mwaka 2023. Siku zinakimbia kwa kasi kabisa tuweze kumaliza mwaka huu. Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Karibu tuende mbele. Issue ya mashamba katika taifa la Kenya huwa na changamoto nyingi sana. Kila serikali kipindi chochote kile inapoweza kuingia mamlakani huwa wanataka kuweza kuleta uongozi wao jinsi ambavyo wana solve issues za umilikaji wa mashamba hapa nchini. Lakini serikali ya Kenya Kwanza inaonekana kwamba iko na utata fulani, wanakuja kwa pupa, na ndio maana uliweza kuona watu upande wa Mavoko, Machakos County waliweza kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao, nyumba zao zikaweza kubomolewa. Ndio maana ukaweza kuona hata Nairobi kuna fununu fulani ambapo zinaendelezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba William Samoei Arap Ruto na utawala wake wanataka kubomoa baadhi ya nyumba, eti kwamba wamiliki wa mashamba yale sio halali. Sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea, kuna issue ya mashamba katika familia ya Bwana Uhuru Kenyatta. Mama Ngina Kenyatta ameweza kuelekea mahakamani kushtaki utawala wa Bwana William Samoei Arap Ruto kwa kuweza kumnyima hatimiliki, title deed ya shamba lake ambalo anamiliki upande wa Mombasa, shamba ambalo ni la hekari 1000. Unanielewa? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia, tuone mbona serikali imeweza kumnyima title deed, hatimiliki ya shamba lake ambalo anamiliki upande wa Mombasani, Taita Taveta. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1, 2, 3 uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, ulike video. Vile vile unaweza ukaisambaza mtazamaji wangu kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili waweze kupata ujumbe huu ambao umetoka katika familia ya Uhuru Kenyatta, rais mstaafu. Unanielewa? Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Sikiliza, Mama Ngina Kenyatta sues government over 1,000 acres of land in Taita Taveta, demands insurance of a title deed. The land is co-owned Mama Ngina Kenyatta and the former Taveta MP Basil Criticos. Unaona mtazamaji wangu, wote wawili wanamiliki shamba hili la hekari 1000 na wote wawili wamekwisha elekea mahakamani wakisema kwamba serikali haijaweza kuwapea hatimiliki. Inaonekana kwamba hapo awali walikuwa na hatimiliki, lakini serikali hii ya William Samoei Ruto imeweza kucancel. Kipindi ambapo wameweza kucancel ile hatimiliki, sasa familia hii ya Kenyatta inataka waweze kupewa hatimiliki mpya. Na nielewa, na ndio nakuambia kwamba katika utawala wa Bwana William Samoei Ruto issue ya mashamba iko na utata. Nataka tuweze kufuatilia historia pole pole. Former First Lady Mama Ngina Kenyatta has moved to court to compel the land registrar to issue her with a title deed for 1,000 acres of land based in Taita Taveta County. In the court documents filed at Milimani High Court, obtained by us, Mama Ngina Kenyatta, together with former Taita Taveta MP Basil Criticos, contend that they are both co-owners of the land. Unaona mtazamaji wangu? So Mama Ngina Kenyatta anasema kwamba wote wawili pamoja na huyu mbunge wa zamani wa Taita Taveta wanasema kwamba wote ni wamiliki wa shamba hili na wanataka waweze kupewa title deed. Unanielewa mtazamaji wangu? Na serikali imeweza kususia kuwapea title deed. The duo who have listed Attorney General Justice Muturi as respondent added that they are yet to be issued the title deed despite being the actual owners of the land. Unajua kipindi ambapo umeweza kushtaki serikali ama kipindi ambapo umeweza kumshtaki William Samoei Ruto chini ya utawala wake wa Kenya Kwanza, sio yeye anaenda kule mahakamani asimame kuweza kujitetea. Hapana, kuna mtu ambaye anaitwa Attorney General, wakili mkuu wa serikali. Yeye ndiye anaenda mahakamani kuweza kujibu maswali kwa niaba ya serikali. Hivyo Mama Ngina Kenyatta katika ile kesi yake ambayo ameweza kufile together kwa pamoja na aliyekuwa mbunge wa Taita Taveta Basil Critikos, wanataka waweze kupewa title deeds, na yule ambaye wameweza kuweka kama respondent, yule ambaye atakuja kujibu haya mashtaka ni Bwana Justin Muturi, aeleze kwa nini hawajaweza kupewa hatimiliki. Vile vile land registrar vile vile wameweza kufikishwa mahakamani, wote wawili ndio watakuja kujibu maswali hayo. Additionally, the two indicated that only the land registrar can explain why they have been denied the title deed. Unaona? So baada ya serikali ya Bwana William Samoei Ruto kuweza kushtakiwa, ambapo Attorney General atakuja kujibu maswali, vile vile wameweza kusema kwamba huyu ambaye ni msajili ama yule ambaye anasimamia usajili wa mashamba hapa nchini, Land Registrar Chairman, yeye ndiye ataweza kuelezea mahakamani, aweze kutoa majibu halisi mbona wameweza kunyimwa title deed chini ya utawala wa Bwana William Samoei Arap Ruto. And by the way, wacha nikuambie, sasa hivi ni venye tuko kwenye likizo ya Krismasi, serikali iko kwenye likizo ya Krismasi. Sasa hivi nadhani kwamba kila kiongozi ameweza kurejea kwao kuweza kuhakikisha kwamba anagawa chakula kuelekea kwa wale watu ambao waliweza kumchagua. Kama mbunge wako, kama MCA wako, kama gavana wako hajaweza kukupea chakula ama hujaweza kusikia fununu yoyote kwamba watu wa kaunti yako wameweza kupewa chakula, huyo gavana wako hakuna tatizo. Nimeona hapa hivi watu viongozi akina William Zakayo wako upande wa Uasin Gishu kwa nyumba yake, ambapo watu kutoka upande wa Uasin Gishu wameweza kujaa wanagawa chakula. Ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha nimezungumza haya yote eti kwamba viongozi wako kwenye likizo? Ingekuwa ni wakati ambapo likizo ya Krismasi haingekuwa hii leo, ungesikia Kimani Ichung'wah, ungesikia Ndindi Nyoro, ungesikia viongozi kama vile akina Moses Kuria wakimjibu Mama Ngina Kenyatta baada ya kuweza kushtaki utawala wa William Samoei Ruto kwamba wamekataa kumpea title deeds za shamba yake ama shamba lake ambalo wanamiliki kwa pamoja na aliyekuwa mbunge wa Taita MP Bwana Basil Criticos. So haya maneno wataiweka kwa akili wa postpone mpaka January, kipindi ambapo wanarudi kutoka kwa likizo ya Krismasi, ndio usikie Kenya Kwanza waanze kupiga kelele kuchongoa familia ya Kenyatta. Hiyo ndio sababu imeweza kusababisha nikazungumzia haya maneno ya viongozi kuweza kuelekea kwenye likizo ya Krismasi. So consequently, in orders issued by Justice John Chigiti, the matter was certified as urgent with Mama Ngina and the former MP expected to file the substantive motion within 14 days. Muturi and the land registrar were also directed to file and serve their responses within 14 days after being served by the applicants. So, mahakama imeweza kuthibitisha kwamba kesi hii ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani na Mama Ngina Kenyatta, mama yake Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, First Lady, first lady, hey, first lady, au majina yasemeka mengi bwana. Anyway, aliyekuwa mama wa kwanza katika taifa la Kenya. So mahakama imeweza kusema kwamba kesi hii ni ya dharura, inafaa kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Hivyo Mama Ngina Kenyatta na Basil wakaambiwa kwamba wafile kesi haraka. Baada ya kuweza kufile kesi, alafu serikali ikiwakilishwa naye Justin Muturi pamoja na Land Registrar waweze kujibu kwenye haya mashtaka kabla ya kesi rasmi kuweza kuanza kule mahakamani. Mbona wewe unahisi ni kwa nini serikali haijaweza kumpea Mama Ngina Kenyatta title deed ya kuweza kumiliki shamba lake halisi upande wa Taita Taveta? Na hili ni shamba ambalo mzee wa kwanza hapa nchini, Mzee Jomo Kenyatta, aliweza kulinunua. Mama Ngina Kenyatta sasa unakuta kwamba yeye ndio mke wa Jomo Kenyatta ambaye ameweza kusalia, yeye ndiye anachunga yale mali. Na Uhuru Kenyatta yuko na mali yake. Sasa shamba hili ambalo liko na utata ni la Mama Ngina Kenyatta. Serikali haijaweza kumpea title deed. Hapa hivi naona kwamba kuna vita ambavyo vinachipuka kati ya familia ya Uhuru Kenyatta pamoja na familia ya William Ruto. Na mtu ambaye ataweza kukua katikati ni Gachagua, yeye ndiye anachochea huu moto. Sijawahi ona familia ya rais mstaafu kote nchini ikiwa inahangaishwa. Maybe kama rais mstaafu alikuwa na issues, yeye peke yake ndiye anashughulikiwa. Kama upande wa Marekani, Bwana Trump yeye ndiye akona issues na Biden, sio kuanza kuingisha familia ya Biden. Hapana, haipaswi hivyo. Hivyo kulingana na mimi naona kwamba kuna ubishi, kuna vita, kuna vita ambavyo vimeanza kati ya familia ya Kenyatta pamoja na familia ya Uhuru, yani familia ya William Samoei Ruto, ambapo wameweza kumjumlisha mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. And that's why there was a time I heard Rigathi Gachagua saying that Uhuru Kenyatta, we know that you have money, you have everything. You have everything, lakini sisi tuachie serikali yetu tuongoze. Kumaanisha kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza iko na vita kuelekea kwa familia ya Uhuru Kenyatta, kitu ambacho kimeweza kusababisha Mama Ngina Kenyatta kuweza kuelekea mahakamani ili kuweza kupata hati miliki yake ya shamba lake upande wa Taita Taveta. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.